Kilichokufanya umlaze kakangu kilingeni ni kitu gani? Ana ugonjwa gani mpaka umlaze? Na kakangu yuko wapi? Alikuja kumtafuta mama au alikuja kujitibu matatizo yake?
Kakako angekuwa mzima asingefika kilingeni kwangu. Kufika kwake inamaanisha ni mgonjwa, na ndio maana kalala katika himaya yangu.
Na kakangu yuko wapi?
Unavyojiuliza wewe kwamba unahitaji kujua alipo, ndivyo navyojiuliza mimi kwamba yuko wapi. Tambua kakako ana vita vya mchana na usiku. Ni rahisi sana adui kumpata.
Usalu, unamaanisha nini?
Binti Melina, kwa sasa tuna kazi ya kutafuta watu wawili, Kapipi na mama yake. Kwa sasa Kapipi anasafiri na maadui wenye mabawa makubwa, wenye uwezo mkubwa. Pia vile vile mama yake ametunzwa na watu wazito. Tuache kulaumiana, tufikiri na kuwazua ni kipi hasa tunachokifanya ili tuwapate watu hao. Sijui unanielewa, lakini Binti Melina,
Baada ya kumpoteza aloleta tatizo, ndo nagundua maneno yangu na nguvu yangu ndo zina umuhimu.
kukataa mimi na wewe mwanzo kuungana sio kwamba nilikataa una uwezo, ila sikutaka uingie katika kina hiki kirefu. Zaidi nilijua mwanzo huwezi kuogelea. Tambua kuwa usilolijua kwamba Dola ni malikia wa kichawi, ana nguvu zaidi unavyofikiria wewe. Yule sio binadamu wa kawaida. Binti Melina, nimekuamini, naomba uniamini, tufanye jambo.
Kwa baada ya kumpoteza kakaangu ndo naona kwamba mimi nina maana.
Hata mwanzo ulikuwa na maana, ila sikutaka kukushirikisha tu kwenye hii kazi.
Sasa mimi namtafuta mama. Nakupa siku 2 kakaangu amepatikana.
Umekuja kunitisha au kunieleza?
Unachotakiwa kujua, amepotea katika kilinge chako.
Mama, mbona siku hizi sikuelewi? Naona unazidi kukonda. Kwani unawaza nini?
Mwanangu, nitaacha kuwaza. Toka nimeondoka, Kapipi ajui mimi nimefika salama, mimi naishije, nakula nini, amekaa tu huko kimya. Hivi mazingira kama haya, mimi naishije?
Kapipi atakuja kukuchukua.
Mimi hata asipokuja kunichukua, ili mradi tu ajue mimi hali yangu naishi vipi, na yeye nijue anaishi vipi. Lakini kuliko haya mazingira ninayokaa toka nimefika hapa mpaka leo. Huu ni mwezi sijui unaisha, sijui mwezi wa pili sijui, sijamuona Kapipi wala sijasikia sauti yake. Hivi nitakuwa na raha kweli mimi?
Ndio maana nikakuchukua tuishi wote. Niliona Kapipi hakuthamini. Angekuwa anakuthamini, asingekuacha ukaondoka.
Na ndio maana nasema mwanangu, kuzaa sio kupata. Kuzaa ni kutoa michango tu, isikusumbue tumboni. Hivi kweli mimi ni wa kuishi mazingira haya kweli bila kumuona Kapipi?
Na hisi ulivyomlazimisha anioe, ndio maana akachukia. Kwani mama, mwanamke anayestahili kuingia kwenye ndoa anakuwa na sifa gani?
Sifa ziko nyingi. Kwanza we umetulia. Kama ungekuta ni wasichana wengine, hiyo sura sasa hivi ungekuwa umeshaibadilisha kwa kila aina ya losheni mpaka za kuchubua. Alafu isitoshe ungekuwa sasa hivi ushapewa mimba mpaka na mabodaboda. Kwanza wangekuwa wanapishana pale nyumbani, Mara huyu mara huyu kwa kutaka kukutafuta wewe, lakini umetulia, na ndio maana mimi nilipenda mwanangu akuoe wewe. Lakini mwanangu hajui mwanamke aliyetulia. Yeye kila mwanamke anayemuona anaona ni sawa tu kwake. Umeshanielewa mwanangu Dola?
Sawa, nimekuelewa.
Mimi sifanyi hivi kwa sababu nafanya mwanangu akuchukue uishi naye, kwa sababu ni mwanamke niliyekuona umetulia sana. Huna mambo mengi, huna mapepe, huna uhuni na kugombania wewe, mwanangu akuoe. Kwa hiyo naomba uendelee kujichunga hivyo hivyo mpaka hapo atakapokubali. Kukasirika mimi mbele ya mwanangu sio kwamba kanichukiza au nimechukia kwa anayoyafanya, bali nilikuwa nataka aone muhimu wa kukuoa wewe. Sababu mimi nakumbuka fadhila ulizonifanyia kwa mchokozi wakati naumwa, ndio maana yangu. Lakini usione labda mimi nimekasirika namchukia, hapana. Simchukii, yule ni mwanangu, nimemzaa mwenyewe, lakini ninachokitaka akuoe. Kwa nini ninalomwambia hataki kukubaliana na mimi? Ndio shida yangu tu. Uzuri wa mwanamke sio rangi, uzuri wa mwanamke ni tabia. Lakini akili za mwanangu alizokuwa nazo sijui kazipata wapi, sijui anafundishwa na mwalimu gani. Yeye anachotaka, anataka wanawake weupe, wanawake wenye shepu, ajui wale pia wana kasoro zao. Ni nafuu akuoe wewe ambaye huna sura, unaweza kuishi naye milele kuliko hawa wanawake anaowachagua yeye. Ndio anazidi kumharibu akili na kuharibikiwa. Tatizo la mwanangu anashindwa kuelewa. Weupe wa mwanamke na shepu yake vinakuja kwa ajili ya hela, na siku hela zikiisha mfukoni, na ule uzuri wote unakwisha na shepu yote ile inaondoka. Mwanangu hawezi kukaa akafikiria hivyo. Ni nafuu akuoe wewe ambaye huna rangi nyeupe na wala hutumii krimu wala losheni. Uzuri wako ni wa asili kuliko wale wanaotafuta uzuri wa kwenye makopo, na ndio unaomtesa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo naomba Dola, wewe endelea kumuomba Mungu na iko siku Mungu atajibu maombi yetu. Nimefanya kila aina ya mbinu kusudi ya kuoe, lakini mwenyewe amekataa. Mimi nifanyeje mama?
Mama, najua wewe kaka Pipi una kauli kubwa. Kwa nini usimlazimishe anioe ndoa ya mkeka?
Sawa, mimi nitamlazimisha afunge ndoa ya mkeka na wewe. Nampata wapi sasa? Mpaka sasa hivi wewe mwenyewe unaona haonekani.
Inabidi nimtafute yeye kabla hajatutafuta sisi.
Ah, kama inawezekana wewe mtafute aje, lakini mimi mazingira haya ninayoishi si mazingira mazuri. Hivi kwa mfano mwenzie anayemjua anakuja pale anapokaa, alafu aje aone na hapa ninapoishi, hivi itakuwa ni aibu ya nani? Sitakuwa ni aibu ya Kapipi? Mimi ni wa kuishi mazingira haya kweli, na wakati na mtoto anafanya kazi nzuri tu ya maana? Au wewe unasemaje? Unapenda niishi haya mazingira?
Kwani mama, kipindi Kapipi hajapata ile nyumba, haya maisha alikokuwa yaishi?
Hiyo sio sababu mwanangu. Nisikilize mwanangu, wakati ule na sasa hivi tofauti. Maisha yanakwenda yanabadilika.
Upunguze dharau mama.
Sawa, nitapunguza dharau, lakini na yeye pia ajirekebishe. Asikubali mimi mama yake niishi mazingira kama haya. Hii ni aibu.
Laana ya mama.
Liso, ujue ni mtu mzima. Tunapaswa kusaidiana kwa kila jambo linalohitaji msaada. Hivi ile cheni aliyokuwa nayo Konki shingoni, unapofanya usafi kwa kaka chumbani, haujawahi kuiona?
Hapana, cheni hiyo sijaiona.
Basi unapaswa kutuliza mawazo yako, uitafute hiyo cheni. Ile cheni ni kinga ya humu ndani. Usipoipata matatizo yatakuwa mengi humu ndani, kwa sababu wanaowinda hii nyumba ni wengi.
Kwani Melina, wewe na hiyo cheni mnahusiana nini? Au unaona mambo ya kichawi?
Hapana, ile cheni nimeitoa kanisani.
Mbona imani hiyo sijui? Mi imani ninayojua ni maji na mafuta, basi sijawahi kusikia kuhusu cheni.
Kwenye imani ni kuamini kilichoaminishwa na watu. Katika imani yangu mimi, nimeamini cheni yangu nikienda kuibariki kanisani italinda hii nyumba.
Basi sawa.
Na kingine, bosi wako ambaye ni kakaangu atachelewa kurudi kwa sababu kilichomkuta mama hata yeye pia kimemkuta, ila hakikisha watoto wasijue.
Kwani mama kilimkuta kitu gani? Hadi kimemkuta na kaka pia.
Haujui kama Dora ni mchawi? Kamshikilia mama, kamshikilia na kakaangu pia.
Unasemaje? Kwa hiyo hapa tunafanyaje ili tuweze kuwasaidia?
Ndio maana nilikuwa nakwambia tafuta cheni katika chumba cha kakaangu. Tukishaipata hiyo cheni, haya mambo yatapungua, kazi itabaki ndogo.
Basi sawa. Kama ni cheni itaweza kusaidia, nitatafuta kwa hali na mali na nikiipata nitakujulisha.
Narudia tena, wewe ni mtu mzima, naomba utunze hii siri, watoto wasijue.
Sawa. Kuhusu watoto kulijua, hata ulijua.
Kapipi,
Naam baby.
naomba nikuulize kitu, ila samahani kama nitakuwa nakukosea.
Bila shaka katika moyo wangu wewe kuwa huru, kwa sababu moyo wangu tayari ushauteka. Usiniombe msamaha wala samahani wala naomba. Ongea chochote utakacho au jisikiacho.
Hivi tangia unikaribishe kwenye moyo wako, kuna kitu umepungukiwa?
Baby, sijapungukiwa kitu chochote, ila tu naiona dunia nyingine mpya, dunia ya furaha, dunia ya amani, dunia ya mapenzi ambayo sijawahi kukanyaga toka nizaliwe.
Naomba unihakikishie kuwa una furaha kama nilikuwa nayo mimi.
Mimi nahisi furaha nilionayo wala wewe hata nusu au robo haufiki, kwa sababu kama nilivyokuambia, hii dunia ya mapenzi ya hivi sijawahi kukanyaga. Naomba nikuhakikishie, hii dunia ya mapenzi, dunia ya furaha ya namna hii sijawahi kufika, lakini najiuliza nilichelewa wapi kukufahamu. Hakika umenipatia mimi na furaha zaidi ya kwako wewe.
Kapipi,
No baby,
hii dunia hakuna aliyomnyima mwanadamu. Sema tu sisi wanadamu ndio tunajinyima furaha. Au unaonaje? Hii furaha tuliyokuwa nayo leo, unaonaje tukaendeleza milele na milele?
hiyo ndo ndoto yangu, kwa sababu hakika Furaha haijawahi kuacha utamu na utamu haujawahi kuacha furaha. Mimi naamini kwamba, naomba kwanza unikaribishe katika moyo wako, niwe mume wako kama hutojali, wa milele.
Kavipi, mimi nishakukaribisha tangia muda.
Je, ulishanikaribisha kuwa mume wako au kuwa rafiki yako?
Mimi nimekukaribisha kuwa mume wangu, tena maisha yangu, usije kuniacha.
Mimi, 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 ni mimi, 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 nimetekwa.
Sweetheart, samahani, kulikuwa na kitu nataka nikushirikishe. Kimekuja ghafla, ndio maana nimeamua kuinuka.
Kitu gani hicho?
Unajua kwa sasa hivi pesa imebaki katika serikali. Nilikuwa na wazo, kwa nini nisigombee ubunge katika kijiji cha Utete? Kwa sababu kuna vijana naona CCM wamewafungulia njia na milango wenye umri kama wa kwangu mimi. Nilikuwa na mimi naomba kibali chako.
Naona sasa ule mwisho wa furaha unaenda kufika mwisho. Hivi ukijiingiza katika masuala ya Chadema na CCM, mume wangu si nitakupoteza? Tafuta kazi nyingine, lakini sio ubunge.
Lakini mke wangu, mimi hapo unaninyanyapaa tu, kwa sababu yaani mimi naona kabisa unaninyima haki za msingi.
Mi siwezi kukuruhusu kwa sababu kuna wasiojulikana bado hawajakamatwa. Je, unataka aje kukamata wewe?
Ndalo kachukua fomu ya ubunge. Nani huyo Mkojani kachukua fomu ya ubunge. Mpaka Manara kachukua fomu ya udiwani. Nani Chief Godlove kachukua fomu ya ubunge. Mimi nani sasa nisichukue? Maana wale vijana wenzangu, watoto wenzangu kama Ndalo namzidi miaka 3. Chief Godlove anazidi mwaka mmoja. Alafu wewe hatua za mwisho mimi nakushirikisha kitu kama hiki hapa. Uone kama unanikosesha bahati au riziki. CCM akifunga mlango wa kupokea vijana, mimi nitachukua wapi? Toka miaka ya uhuru Nyerere, na unamjua Nyerere? Toka miaka ya uhuru Nyerere, hakuna mtu ambaye na miaka 28 27 ashaye kuingia kwenye kugombea kiti cha ubunge. Lakini leo Mama Samia nini ameingiza vijana, watoto wake, watoto wa mama, sisi hapa. Wewe unaninyima haki zangu za msingi.
Sitaki mume wangu ujihusishe katika masuala ya Chadema na CCM. Sitaki kuwa mjane kabla sijafaidi.
Haya bwana, kwa sababu tayari nishakupa moyo wangu, sina namna gani ya kuzungumza, lakini jua kabisa kwamba unaninyanyapaa. Unaninyima haki yangu ya msingi. Mimi ningegombea kiti cha ubunge, mimi hapa Utete ningechukua. Azangwa nikae kae hapa nyumbani tu tunaangalia angalia siku siku kila baada ya siku, siku kila baada ya siku. Tuwe tutakula nini, tutaishi vipi? Mimi kiti cha ubunge ningechukua. CCM wanatoa tu, wanatoa tu. Bila hata kusoma tu unachukua fomu ya ubunge tu na saini. Imradi tu unajua kuongea, kujibu tu nani watu, kujua kuzungumza namna ya wa Tanzania, basi umeshapita. Sasa wewe mbona niambie? Pale nani Mkojani sijui kama hata form 4 ipo pale. Ndalo ndo darasa 7 sijui Kigoma yule kakimbia umande kule. Mimi afadhali sasa hivi na form 6 imetulia hapa. Form 6 imetulia. Mimi nakosa nafasi kama hiyo. Alafu kisa mwanamke. Da, lakini sawa, sababu hata wewe ni zaidi ya CCM wala Chadema. Nitafanyaje sasa? Nyonga mkaliaini, ushakaliaini au nyonga yenyewe.
Shangazi, mbona kimya kuhusu swala la mume wangu mpaka leo? Hivi una fikra gani na mume wangu? Huoni kama anaumia? Shangazi yangu, mimi ninateseka, naumia juu ya mume wangu. Mume wangu halali mchana, mume wangu halali usiku, anahangaika. Mama shangazi, yaani nimekuita majina mawili kwa wakati mmoja, mama shangazi. Emu kwanza mwanangu, nionee huruma kwanza.
Jinsi anavyohangaika mjomba wako, mimi naumia. Na lazima niumie hali ya kuwa yule ni mimi ni mume wangu. Dola, nakuita tena shangazi, maana nimekuta majina mawili tena. Nimekuta jina lako na nimekuta jina la shangazi kwa sababu wewe ni mkwe wangu. Tafadhali naomba, nakuomba mwanangu, jitahidi upate kumwepusha mume wangu ule mzigo. Mume wangu anaumia, mume wangu anateseka. Shangazi yangu, huu ndio wema ambao unaonilipa. Hii ndio faida ambayo unaonilipa. Angalia mume wangu jinsi anavyohangaika, jinsi anavyopata tabu. Shangazi yangu, naomba unionee huruma mimi. Nakuomba mimi tena, naomba unionee huruma mimi. Shangazi, niko chini ya miguu yako. Naomba jitahidi, naomba ujitahidi sana ili mume wangu umwepuke ule mzigo. Anahangaika.
Shangazi, najua mjomba anaumia, lakini nimeshindwa kutoa ujauzito.